Tungekuwa sisi na sisi tungekuwa tuko katika nafasi hiyo. Kwa hiyo chochote unachokifanya sasa hivi ni kizuri kwa maana ya furaha. Furaha ikizidi, chochote unachokifanya kinaonekana kiko sawa tu. Yeah.
Sasa hivi wananyoa mapala, madongo kwa ajili ya Gamondi Day.
Sawa, furaha imezidi. Mimi naelewa furaha yao kwa sababu hiyo walikosa miaka 4 iliyopita, sasa hivi wako kwenye nafasi nzuri, wacha wafurahi tu. Yeah.
Wanasema humu tu.
Ni sawa. Mimi mwenyewe nawapongeza kwa namna ambavyo wameitengeneza timu yao na namna ambavyo sasa hivi walivyo.
Unaamini Yanga ni timu bora kuliko timu yote Tanzania?
Si timu bora ila wanacheza vizuri.
Kwa nini unakataa sio timu bora?
Timu bora inatakiwa iwe kuna vitu viwepo kwa sababu timu ile inaendeshwa na matokeo. Yaani matokeo yanapokosekana, Yanga hii inaweza kuwa kama Simba ambayo tunapitia. Kwa hiyo si kwamba timu imetimia katika maana ya uongozi au nini. Matokeo unaposhinda kila muda, maana yake changamoto zako unakuwa uzioni. Kwa hiyo sio timu bora isipokuwa ni timu ambayo inacheza vizuri. Yes.
Timu bora ni kwako ni timu ya namna gani?
Timu ambayo iko vizuri katika maana ya uongozi, iko katika maana ya yani inajitegemea kwa sababu ile ni timu ambayo sasa hivi ikitoka GSM amejiondoa Yanga pale, manake timu itarudi kuombaomba kama ilivyokuwa imeomba kipindi kile cha Manji. Kwa hiyo huwezi kusema timu bora, timu ambayo haina vyanzo vyake vya mapato. Yaani inamtegemea mtu zaidi. Sasa huwezi kusema timu bora isipokuwa sasa hivi wamejipata, wako vizuri. Yeah.
Manake tumeona TP Mazembe wamekuja kujifunza kwa Yanga, lakini pia tumeona Pamba FC nao wamekuja kujifunza kwa Yanga. Ni kwa sababu ni timu bora ndio maana wamekuja kujifunza kwa Yanga.
Neno la kujifunza hapana, mimi binafsi sijaelewa, lakini kwa maana ya kutembea kwa mtu kuiga sawa. Maana kuna kujifunza na kuiga. Kuiga mtu yote anaweza kuiga, hata yule ambaye ana mafanikio anaweza kuiga, lakini kwa maana ya kujifunza hapana. Mtu aliyekuzidi hawezi kuja kujifunza wewe ambaye uko chini yake, isipokuwa anaweza akaja kwako wewe kwa ajili ya kwa maana ya kuiga. Maana kuna kujifunza na kuiga. Unaweza kuja, kuna jambo fulani akasema ili pengine labda niondoke nalo ni ligi, lakini sio kujifunza. Maana kujifunza ni yule aliyekupita. Au anataka ukajifunze kwake. Kwa namna ambavyo mimi naelewa.
Tofauti ya kuiga na kujifunza.
Tofauti ya kuiga na kujifunza. Yaani mtu aliyekuzidi yeye hawezi kujifunza kwako wewe, isipokuwa anaweza akaiga jambo fulani. Kwa mfano kama Yanga kipindi kile ambacho sisi Simba tuna Simba Day. Yanga waliiga, hakujifunza kutoka kwetu. Waliiga wakaweka siku ya mwananchi. Umeelewa eh? Wakaja tena baada ya sisi kuwa na uwanja kule Bunju, nao wakaja wakaiga, wakawa na uwanja wao Avic, japokuwa ndio hivyo, sio wao rasmi, lakini ndio kuiga huko. Kujifunza maana yake ni yule mtu ambaye amekuzidi ukafanya kama ambavyo yeye anafanya. Huko ndio kujifunza. Ya ndio kwa namna ambavyo mimi naelewa.
Kwako Yanga ni timu ya namna gani?
Yanga kwa maana ya matokeo wamejipata, yani kwa maana ya kutengeneza timu yao kimatokeo. Timu yao iko vizuri kwenye kimatokeo, lakini bado kuna vitu ambavyo vitaitafuna baadaye kama hawatakuwa makini, kwa sababu yanapokosekana matokeo maana yake watu watarudi nyuma, wataanza kufikiria ahadi ambazo kiongozi wao ameahidi. Kwa sababu kwanza aliwaahidi uwanja hajatimiza. Alafu Yanga walipitia kwenye kipindi cha uchaguzi ambacho mtu mmoja tu ndio aliyechukua fomu na huyo akashinda. Sasa hayo matatizo huwezi ukayaona kwa sababu sasa hivi Yanga anashinda. Ina maana kuna wazee pale wako nyuma wanasubiria tu timu ikose matokeo nao warudi kama sasa hivi unaona mashabiki wa Simba wanarudi. Matokeo ndio yanasababisha Simba ionekane mbaya, lakini si kwamba mbaya kihivyo, lakini matokeo siku yote kwa nchi yetu ya Tanzania yanafanya matatizo mengi sana yaonekane. Yes.
Kwa hiyo unaamini siku Yanga ikikosa matokeo anaweza ikarudi balaa?
Soon and very soon utakuja kunioji tena siku nyingine. Yaani matokeo, kuna kipindi walikosa matokeo kipindi kile wamefungwa na IF, yule kiongozi wao akaita wala miogo, walikuja front wakawa wanamwambia si Gamondi hajui kupanga timu, hajui rotation afanyaje. Lakini baada ya kushinda yale maneno yakaisha. Hata sasa hivi unasikia mashabiki wa Simba namna wanavyopiga kelele, wanapiga kelele kwa sababu matokeo mabovu. Lakini timu ilivyokuwa imeenda robo finali kule, walikuwa wanaamini kwamba timu pengine ingeingia nusu. Ingeingia nusu, usingesikia hizi kelele ambazo watu wanazipiga. Zinapigwa kwa sababu ya matokeo tu, wala si kitu kingine.
Kwako engineer kiongozi bora?
Amejipata, si kiongozi bora, yani anafanya kazi peke yake. Unafanya kazi peke yako, unaweza kufanya maamuzi unayoyataka. Na kinachombeba ni hayo matokeo, si kiongozi bora, lakini matokeo ndio yanayombeba. Laiti yaani akose mechi 3 au 4 au 5, hakuna mtu atakayeona anachokifanya hata kimoja. Kwa sababu ni kiongozi ambaye anaongoza peke yake, ana uwezo yeye huyo huyo anamkuta uwanjani, yeye yuko kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, yeye utamkuta akaenda kumsajili mchezaji. Hiko anachokifanya kuna watu nyuma yake hawapendezwi na anachokifanya. Lakini kwa sababu timu inapata matokeo, wewe ukija ukizungumza matatizo ya Yanga maana utaonekana wewe ni mnafiki tu. Lakini timu ikikosa matokeo, ukizungumza jambo utaonekana jambo liko sahihi. Kwa hiyo si kiongozi bora, isipokuwa ameachiwa timu mwenyewe, ni kama ameuziwa timu. Kwa hiyo anachokifanya na matokeo yanambeba, anaonekana sawa.
Sawa. Simba shida nini?
Shida iko sisi wanachama. Shida kubwa ya Simba ni sisi wanachama ambao tumechelewa sana kutambua kwamba tatizo la kwetu.
Hichi ndio kinachotutafuna, kwa sababu haya makelele ambayo yanapigwa mengi ya kumpigia Mangungu, Try Again pamoja na uongozi ni kwa sababu sisi tumeyatengeneza baada ya kuruhusu katiba ambayo haina meno ikapita, alafu mwisho wa siku hiyo ndio inayotutafuna. Kwa kikubwa tatizo letu ni sisi wenyewe, wanachama na mashabiki wa Simba.
Mwenendo wenu huu, nafasi ya pili mbele ya Azam inaweza kuwa ni ndoto kwenu kuishika msimu huu?
Mimi natamani iendelee kuwa ndoto hivi kwa sababu haitusaidii kitu. Ili tuweze kutengeneza hiki ambacho tunakipitia, lazima tukose hii nafasi ya pili ili turudi sasa kwa umoja. Unaona sasa hivi Dr. Mohamed wengine wote tumekuwa lugha moja. Mwanzo wakati sisi wengine tunaanza hizi harakati tulikuwa tunaonekana kama hatuipendi Simba, tunatumika, tunafanyaje? Lakini mwisho wa siku sasa hivi tunaona tumetengeneza joint pamoja, tunazungumza lugha moja. Sasa tukikosa tena nafasi ya pili manake tutarudi tena tutajua tatizo ni nini. Umeelewa? Lakini tukipata nafasi ya pili manake tutafanya uongozi na mashabiki na wanachama waamini kwamba hakuna tatizo. Kwa mfano tulivyopata kombe la Muungano pale, mashabiki na wanachama wakaamini kwamba tatizo letu limeisha na wakasema kwamba kombe lile ni kubwa kuliko kombe la ligi kuu. Umeelewa? Kwa hiyo cha msingi hii hata nafasi ya pili tuikose, tubakie kwenye nafasi ya tatu ili turudi tutengeneze timu. Simba sio timu ya kuisajili, ni timu ya kuitengeneza sasa hivi kwa namna ambavyo timu ilivyokaa.
Una maana gani?
Yaani manake kwa tetesi ambazo tunazisikia kuna wachezaji kama sio wanne au watano inabidi waondoke kwa maana ya kusajiliwa timu nyingine. Sasa wachezaji ndio ma key player, manake kama akiondoka Saido, akiondoka labda Chama, Kibu Dennis, akiondoka Ayubu, umeelewa? Manake ni Inonga, manake timu hapo umeibomoa, wanatakiwa uitengeneze timu upya, si kuongeza wachezaji wawili watatu. Kwa hiyo ili kuitengeneza timu lazima turudi tena tutengeneze timu ambayo itakuwa ya ushindani. Sisi sasa hivi hatugombanii ligi kuu wala hii Confederation Federation Cup. Tunagombania Champions League au shirikisho kama ipo au lile kombe ambalo jipya la CAF. Kwa hiyo ili kutengeneza hiyo timu natakiwa timu ambayo ya ushindani, ya upinzani kweli kweli, si timu ya kubahatisha bahatisha. Yes.
Sawa, kuna watu wanaonyesha vidole viongozi, kuna wengine wanaonyesha vidole Mo. Unadhani kutoka kwa Mo mpaka kuja kwenye bodi kuna kutoelewana lugha moja?
Viongozi wana shida. Shida yao kubwa ni kwamba huyu Mo kuna kauli anazitoa nyingi sana ambazo viongozi wanashindwa kuja kuzitolea maelezo. Sasa tunashindwa kuelewa. Sasa kati ya Mo na uongozi nani mkubwa? Mo juzi alitweet, sio kutweet, alifanyiwa mahojiano na kituo fulani cha runinga nje, akatoa kauli kwamba Simba ameinunua miaka 5 iliyopita. Lakini viongozi kama viongozi hawajaja fronti kutueleza kwamba wameuza timu kweli au hawajauza. Sasa huku huu kimya wao ndio unasababisha hiki unachokiona. Light kama kwa kila tukio linalofanyika wangekuwa wanatoa maelezo, manake pengine hizi sintofahamu zingepungua. Kwa viongozi nao wana changamoto yao, Mo ana changamoto yake, na sisi mashabiki tuna kwa maana ya wanachama tuna changamoto zetu. Yaani hii Simba wote sisi tuna matatizo. Umeelewa? Sisi wote tuna matatizo. Sio kwamba tatizo liko moja. Sasa ili kuyamaliza matatizo inatakiwa tukae kwa pamoja ili tuweze kuelezana sasa kwamba wewe una tatizo hili, wewe una tatizo hili, tuweze kutengeneza jambo. Lakini sio kumnyoshia mtu mmoja kidole. Inaweza ikawa tunafikiri labda Mo ana matatizo kumbe hana. Sasa tukafikiri Mangungu ana matatizo kumbe hana. Lakini mimi ninachohisi wote tuna matatizo kwa sababu kuna kauli zinatolewa hazitolewi maelezo. Halafu kwa viongozi pia unaona namna ambavyo timu wameisusa. Umeelewa? Kwamba timu inaenda mikoani huko, viongozi wakuu hatuwaoni kwenye timu. Sasa hatuelewi kama viongozi wetu wako busy sana na wana kazi nyingi, tuliwachagua kwa nini? Umeona? Kama wao wako busy sana na shughuli zao, kwa nini walikuwa wanaomba uongozi Simba? Sasa unashindwa kuelewa tatizo ni nini? Yaani tatizo kwa viongozi ni nini? Wote sisi tuna shida, viongozi, wanachama, huyo Mo mwenyewe ana shida kwa sababu naye mwenyewe pia anaonekana kwenye mechi kubwa kubwa. Kwenye mechi kubwa kubwa tunacheza na Al Ahly unamuona. Kwa hiyo naye ana shida yake. Kwa hiyo sisi wote tuna matatizo, tutulie tutengeneze timu yetu.
Unadhani mwarobaini ni nini?
Mwarobaini kwanza kwetu sisi ama na mashabiki na wanachama tujitambue, tuelewe kwamba sisi ndio tatizo kuu. Tukishaelewa sisi ndio tatizo kuu, tutawafuata viongozi. Kuna kauli nilikuwa namsikia Dr. Mohamed anasema kwamba tutatumia taratibu za kisheria ili tuweze kuondoa uongozi madarakani. Hiki ni kitu kigumu sana kufanyika, umeelewa? Kwa sababu wanachama hai, yani sio hai, wanachama wa Simba hawafiki 3,000. Kama wafiki 3,000, maana yake hata kama mimi ningekuwa kiongozi wa Simba kama Mangungu ningeweza kuwadhibiti hawa. Nikiwapa shilingi 10,000 10,000 wote, alafu nikawaziba mdomo, hawafiki kwenye hicho tunachokifanyia. Dr. Mohamed ana uchungu kweli wa timu, lakini ataweza vipi kuorganize hao wanachama 3,000 ili waweze kuwa na kauli moja, waweze kuitisha huo mkutano wa kuondoa uongozi? Kwa hiyo ni kitu kigumu ambacho kwa kifupi hakiwezekani. Cha kufanya mwarobaini, manake wanachama wote na mashabiki wote tuzungumze lugha moja.
Yaani tunapofanya press, kwa mfano kama hivi, sikutegemea kumuona Dr. Mohamed peke yake, nilikuwa nategemea kumuona GB64, nimuone Mzee Mwenda, niwe na mimi na yeye na wakina sijui Agi Simba, sijui wakina sijui nani Mziwanda. Wote sisi tuzungumze lugha moja kwamba tuonyeshe dhahiri shairi kwamba wanachokifanya viongozi hatukipendi, kwa sababu hii katiba ambayo sisi tutafuna wao wameitengeneza, alafu kuna mashabiki wenye njaa njaa wakapewa 5,000 10,000 wakaipitisha. Sasa wale turudi tushikamane ili tuweze kudai katiba mpya kwanza, yaani katiba ambayo itamfanya Mangungu tuweze kumuuliza maswali, kwa sababu Mangungu analetewa lawama nyingi, lakini kwa mujibu wa katiba Mangungu kazi yake ni kulinda rasilimali za Simba. Maana yake alinde uwanja, alinde jengo na alinde nembo. Timu ikifanya vibaya, ukimfuata Mangungu, ukimwambia Mangungu unazingua, maana yake tayari unakuwa Mangungu unakuwa kama unamuonea, kwa sababu sisi tumetengeneza katiba ambayo haimfanyi Mangungu kuwa mkubwa. Kwa hiyo turudi tutengeneze katiba vizuri ili Mangungu tuweze kumhukumu. Yaani tukimkamata Mangungu tunamwambia wewe tulikupa hiki na hiki na hiki, tufanyie hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo hii katiba hata Mangungu unaweza ukamuhoji akwambia sasa mimi kazi yangu mimi kulinda mali za Simba. Timu inafanya vibaya mimi nahusika vipi? Kwa hiyo turudi tutengeneze katiba ambayo itafanya Mangungu na wengine, kwa sababu sio hapa shida sio Mangungu. Hata Mangungu tukimtoa kwa katiba tuliokuwa nayo sisi, mwingine akikaa pale ataendesha timu vivyo hivyo. Labda Mangungu tumwambie tu aendeshe timu kitemi, lakini akiifuata katiba, katiba haimruhusu yeye aendeshe kama sisi mashabiki na wanachama tunavyotaka. Kwa hiyo labda Mangungu atumie utemi. Turudi tutengeneze katiba ambayo itafanya Mangungu na mtu mwingine tuweze kwa sababu hata Mangungu akija kwenye tawi atazungumza nini? Anaweza akazungumza nini na wanachama? Yeye kipindi cha mwanzo kulikuwa na hawa wanaoteka timu, hawa watekaji. Ilikuwa timu ikifanya vibaya, yani Mangungu atakiwa labda aiteke Simba iwe mikononi mwake. Je, Mangungu ana uwezo wa kifedha wa kuihudumia Simba? Kwa sababu Simba sasa hivi iko mikononi mwa Mo. Kwa sababu sina imani kwamba Mangungu ana fedha ya kuihudumia Simba. Tunaamini wote sisi kwamba Mo na kundi lake kwa maana ya Simba hiyo kampuni ndio inahudumia timu. Sasa Mangungu labda kama ana uwezo aiteke timu hiyo mikononi mwake, kwa hiyo yeye awe na sauti hivyo. Lakini sasa hivi sauti hana. Kwa sababu kuna vikao vingine hata kuna kikao fulani cha juzi kilifanyika Mangungu hakuitwa. Yaani kuna vikao vya bodi, yani ile bodi mpaka imualike Mangungu. Umeelewa? Sababu kuna Simba timu afu kuna Simba kampuni. Simba timu haina kitu, Simba kampuni ina fedha. Kwa hiyo Mangungu kwa kifupi hana mamlaka sana kwenye timu. Na kuna vitu vingine anaweza akawa hajui. Inaweza kuwa hata mchezaji anasajiliwa yeye hajui mchezaji analipwa kiasi gani. Kwa hiyo ni kweli tunampa lawama kwa sababu tunaamini yeye ndio mwenyekiti wetu, kuna vitu anatakiwa avifanye na havifanyi. Lakini tukienda sana kwake yeye alafu tukasahau vitu vingine, tutakuwa bado hatuitengenezi Simba.
Sawa, tumalize kuhusiana na usajili. Tunaenda kwenye usajili, zimebakia mechi tatu kumalizika kwa msimu. Mnaitaka Simba namna gani kwenye dirisha hili kubwa la usajili?
Bado narudi pale pale. Simba, ili tuweze kuitengeneza Simba nzuri, tuondoe hichi kinachotutafuna. Umeelewa? Hiki kinachotutafuna tukikiondoa tutaitengeneza Simba. Lakini kama hatujaondoa hichi kinachotutafuna, hata tumlete mchezaji gani? Kwa sababu kuna wachezaji tunasikia wengine, kwa mfano kama Inonga. Mechi ukiangalia ile na Yanga unaona kabisa mchezaji amejivunja. Yaani zaidi shairi. Kacheza sio dakika ngapi, hajaguswa na mtu yoyote, sio kajitelezesha kajivunja. Umeelewa? Kwa hiyo kuna kitu kinatuumiza sisi wenyewe kwa wenyewe. Yaani kuna kitu kinatutafuna. Hiko tusipokimaliza, hata tukisajili mchezaji wa aina gani, tutarudi pale pale. Kwa hiyo tutengeneze kwanza kinachotuumiza sisi. Na sisi wanachama na mashabiki ndio wenye dhima hiyo ya kutengeneza Simba yetu. Tusianze kumnyoosha sana Mangungu vidole hali ya kuwa sisi wenyewe bado tunasikia. Leo hii mimi naweza nikasema jambo, akaja shabiki mwingine na mwanachama mwingine akapinga hili. Leo hii unaambiwa twende Chamazi tukaishangilie Simba. Umeelewa? Tutaenda kule tutashangilia. Maana unapoenda unaposhangilia vile wale viongozi wanajua sasa hawa bado tuko nao na wanatusikiliza. Tunatakiwa tuonyeshe hasira zetu zaidi shairi. Yani tuwaonyeshe viongozi wa Simba kwamba tunachokipitia ni kipindi kigumu na si hatupendi. Yes. Nadhani ndio mwarobaini.
Sawa, shukrani.
Asante sana.